Kwa nini ulikuwa umekaa hapa gizani? Hata sijui kwa nini nimekuuliza. Umeona funguo ya pikipiki yangu?
Hapana.
Una uhakika?
Ndiyo. Bado tunataka kunifukuza?
Ninachohitaji sasa hivi ni funguo za pikipiki yangu tu.
Sitakubali unifukuze.
Uncle Kevin,
Vipi?
unatoka?
Kwa sasa sina uhakika sana.
Kama utaenda kuna kitu nataka unifanyie kwa ajili ya mwanao.
Hapana.
Najua hukukubaliana na uwepo wangu hapa, lakini naweza kumsaidia Oti.
Nani? Wewe?
Nadhani ameanza kuniamini kuwa nataka kuwa rafiki yake.
Sawa. Lakini unafikiri wewe unaweza kumwamini?
Kama utanipa nafasi.
Bila shaka. Unaongelea mazungumzo yetu ya awali, eh?
Ulisema unataka niondoke kwa sababu ya John.
Usinifikirie vibaya. Ikiwa John ataleta shida, itamwathiri kila mtu humo ndani. Wewe, Oti, dada yangu, sisi sote. Na nia yangu mimi kukuepusha na matatizo. Na hiyo ndio sababu pekee ya kusema uondoke.
Lakini nataka kubaki sana tu kwa kweli.
Lakini wewe ni msichana mzuri sana, mwenye kuvutia. Lazima kuwe na kazi mbadala ya hii. Lakini mwisho wa siku uamuzi ni wako na dada yangu aliyekuajiri.
Unaondoka saa ngapi Kevin?
Nikipata funguo yangu tu ya pikipiki.
Nadhani zipo kwenye pikipiki yako.
Oh. Ulijuaje?
Nilivyorudi kutoka dukani niliziona.
Da. Afadhali, maana nilijua nimezipoteza.
Uncle Kevin, utafanya kama nilivyokuomba. Zawadi yoyote tu, nitakurudishia pesa. Mtoto atafurahi.
Kwa sasa sidhani kama nitapata muda.
Tafadhali. Haitachukua muda mrefu.
Lizi, kama utaendelea kubaki katika hii nyumba, nadhani unahitajika ukapimwa akili. Fuata ushauri wangu. Huwezi kununua urafiki kwa Daudi. Hana wa kutoa, sio kwako ama kwa yoyote kati yetu.
Kevin, usiseme hivyo.
Fanya kama unavyotaka, lakini kape muda tu, utajuta.
Kevin, usiondoke bila kuniona. Na mazungumzo na wewe.
Bila shaka.
Mama.
Ndio.
Nilimuona John kwenye pikipiki ya Uncle Kevin.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa akiiangalia pikipiki ya Uncle Kevin.
Anaangalia? Kwa nini?
Alisema anataka kununua na yeye moja kama hiyo.
Alikuwa kwa muda gani?
Sijui.
Asante kwa kuniambia.
Sawa.
Sasa ulisema unataka kuzungumza nami. Ni nini?
Kwani ni lazima uende?
Grace, tulishazungumzia hilo. Na kama unataka tuzungumzie tena, Basi subiri mpaka jamaa aende zake town. Lakini kwa sasa lazima nimsikilize. Na sidhani kama ni kitu kibaya.
Je, una uhakika na hilo Kevin?
Grace, wakati John amerudi kwa mara ya kwanza, nilikuwa na uhakika anataka kuniangamiza. Na alipokuja nyumbani leo, nilikuwa na uhakika kwamba ndo amekuja kunimaliza. Lakini bado nipo. Na sio kwamba ndo nitajiachia nikiwa naye.
Kevin,
Grace, najua utasema nini. Lile ni tabasamu la mamba, anasubiri ni relax ili anitengue uhai. Uwezekano upo.
ndio maana nasisitiza unapaswa kukaa naye mbali kwa sasa.
Unanishangaza sana Grace.
Namaanisha
Unajua siku zote hizi unasema mimi ndo nina wasiwasi na John Mapua.
mpaka alipofika hapa nilikuwa sioni sababu ya kukuogopa.
Grace, hilo swala niachie mimi na najua nitapambana naye vipi.
Nilidhani atakuwa na hasira na nilikuwa tayari kwa lolote lile. Tupambane.
Sikiliza nakwambia Grace, wewe niachie mimi. Nitapambana naye na kujua mimi.
Kubali ukweli. Alihukumiwa na alienda jela miaka 5 na anakulaumu wewe. Je, unaamini kweli kwamba mwanaume yoyote hasa John anaweza kukusamehe kama anavyojifanya hivi sasa?
Hebu niambie sasa. Unataka nifanye nini? Nisiondoke nibaki hapa?
Nataka uwe mwangalifu na nataka uwe na mashaka naye, angalau kama vile unavyomshuku mwanao mwenyewe.
Ulimwambia baba? Ulisema utamuuliza.
Oti, nilishakwambia baba yako ana mambo mengi sana ya kufanya.
Nilijua tu hatokubali.
Sio kama hataki, lakini kuna mtu anaenda kukutana naye na hana muda, akachelewa.
Hata angekuwa na muda asingekubali.
Si kweli.
Anakutana na nani?
Mtu humjui?
Unajua anataka kunifukuza.
Oti, unajua si kweli?
Labda alikwambia wewe hawezi.
Hakuwa na sababu ya kuniambia na hana sababu ya kukufukuza kwa sababu mimi nipo hapa kwa ajili yako.
Utamwachia nifukuze?
Oti, acha maneno ya kijinga. Nina uhakika baba yako hana nia yoyote ya kukupeleka popote.
Labda wewe ndo alivyokuambia, lakini alikudanganya. Anadanganya kuhusu kila kitu.
Oti,
Ndiyo, ni mwongo na ni mtu mbaya. Namchukia. Natamani afe.
naweza kuingia?
Kama unataka. Umekuja kunisema?
Hapana.
Hata baada ya kusema yote kuhusu baba yangu?
Hapana.
Lakini nilimaanisha namchukia.
Na unatamani afe?
Ndiyo.
Kwa nini?
Nilikwambia anataka kunifukuza.
Nini? Ni nini kinakufanya ufikirie hivyo?
Kwa sababu anachukia.
Ulikuwa unafikiria na mimi nakuchukia?
Kwani si kweli?
Ningewezaje? Wala sikujui. Unafikiri kila mtu anakuchukia?
Ndiyo, isipokuwa mama yangu na Auntie Grace labda.
Vipi kuhusu mimi? Mbona mimi nadhani wewe ni kijana mzuri?
Huo ni uongo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mimi sio mzuri. Na unajua mimi sio mzuri hata kidogo.
Wewe ni nini?
Napumzika.
Oti, jifunze kuwapa nafasi watu moyoni mwako. Huwezi kutatua matatizo yako kwa kuwafukuza au kuwatamani wafe.
Sijui unaongea nini.
Ulisema kuwa baba yako anakuchukia. Mimi siamini.
Una hakika juu ya hilo?
Usimsukume baba yako mbali, Oti.
Yeye ndo ananisukuma mimi.
Oti, Baba yako ana hasira sana siku hizi mbili, ana mambo mengi akilini, anaweza akasema kitu hajamaanisha. Hata wewe si imekutokea?
Nilisema nini?
Ulisema unatamani afe, hukumaanisha hivyo? Oti, mpe nafasi baba yako ili akuonyeshe jinsi anavyokupenda.
Nitampa nafasi.
Ni jambo gani la biashara anataka mjadili?
Hakusema. Mpaka niende ndo nitajua.
Usimsikilize, usiseme chochote kwanza, mwachie aongee.
Kitu kingine chochote?
Natamani usingeenda.
Majini yako yanakuonya dada yangu.
Hapana.
Baba,
Wewe tena? Ehe. Unataka nini?
utaondoka na pikipiki baba?
Ndio.
Kwani lazima uondoke baba?
Oti, una shida gani lakini?
Ulichosema ulimaanisha?
Nina haraka sasa.
Ulisema unataka kunifukuza. Kweli ulimaanisha?
Oti, nenda kalale.
Mama, umemwona Oti?
Itakuwa kwa chumbani kwake. Pokea simu.
Habari? Hapana, ni Lizi. Ndiyo. Dakika moja tu. Mama, ni kwa ajili yako. Ni John.
Salama? Ndiyo. Ametoka sasa hivi tu. Ndiyo, anajua mmepanga kukutana. Mpe muda kidogo tu. Sawa.
Kuna tatizo?
Hapana.
Sawa mama, ngoja mimi nikamtafute Oti.
Lizi,
Abe.
tuzungumze kidogo.
Sawa.
Na wasiwasi sana na Oti. Leo usiku naona kama hayuko sawa. Unadhani ana shida gani?
Oti anamwogopa baba yake. Anataka kumfukuza.
Labda haiko sahihi.
Lakini hawezi kumchukia mwanae mwenyewe.
Chuki ni neno kali Lizi. Wacha tuseme kakaangu ampendi sana Oti. Kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe sina uhakika kama nazijua zote.
Anakufa leo, anakufa baba.
Mbona hujaniambia kama simu anaenda huko? Habari. Ndio mimi. Nini? Je, iko sawa? Ndiyo. Asante. Nini kilitokea? Kevin amepata ajali ya pikipiki.
Ameumia sana?
Bado sijajua. Nilijua. Hakupaswa kwenda huko. Angeweza kuuawa jamani. Kevin, mbona anisikilizi?
Mama, usiseme hivyo. Mama, mama, nyamaza kwanza.
Jamani. Baba. Baba. Baba.